Maskini eti maskini anakuaga hivi. Oi yatima, baba na mama. Kaka zangu yuko wapi Benja? Yupo.
Ndivyo tunavyoona.
Eti nimuone leo. Nimuone jamani.
Sasa.
Eti wameuawa mastaa wa familia. Ndio tunambulia haya. Mungu shuka, Mungu tusaidie. Ndugu zangu wako wapi? Namwomba nimuone kakangu mmoja tu. Pacha wangu ana mguu, atakaa wapi? Atalala wapi? Ana mguu jamani.
Rogate jamani ni nini?
Niacheni, msinishike. Niacheni. Oh, nijiumiza na nini?
Kujiumiza alafu Utaumia basi.
Ili lililotokea sio zaidi ya kuumia. Niacheni. Pacha wangu namuomba.
Nyamaza, anakuja, yuko hapa.
Ana mguu, anakujaje?
Yule.
Anakujaje? Ana mguu.
Kama uchafu.
Yesu, Mungu tusaidie. Pacha wangu atalala wapi? Nanishikia nini? Si uniache tu.
Alafu iweje?
Niacheni. Nimwone pacha wangu.
Yupo, ngoja anakuja. Askari amemtupa nje kwa uonevu mkubwa kiasi hicho. Tukionewa hatuna haki.
Amekufa damu ya mtu.
Wababa wamekufa, hatujawahi kusemeshwa kwenye kesi. Wamekufa na tuko mahakamani. Wajane hatuna mtetezi. Kesi sita mahakamani, mtu mmoja.
Yesu tuokoe. Tusaidie Mungu.
Twende wapi? Kesi sita mahakamani, mjane. Mume wangu akiwepo sijawahi kwenda mahakamani. Ngine unatunyanyasa hivi. Samia uko wapi? Oh, inauma.
Machungu hivi. Oh, pacha wangu jamani. Wametupwa nje kama mbwa. Ni mwanadamu yupi huyu mwenye roho ngumu hivi? Kipisi ngapi? Ni eka ngapi hii jamani? Ni eka ngapi? Ni eka ngapi Ngidana tuwa nayo? Anamaliza nao familia. Serikali iko wapi eti? Sisi hatuna nguvu. Wenye nguvu wamemalizwa. Wote wamezikwa. Serikali situsaidie sisi.
Tunalala nje. Tunalala nje. Tunateseka jamani, tunalala nje. Manyumba zangu zimebomolewa yote.
Mashanga.
Manyumba yangu imebomolewa yote. Woi! Serikali hamna. Mbona tunateseka jamani? Woi! Nazunguka mtaani, sina mahali ya kulala, sina mahali ya kukaa. Woi!
Mungu yuko wapi? Mungu tusaidie. Mama Samia tusaidie. Uko wapi mama? Una uchungu umezaa. Mama Samia tusaidie. Watoto tunawalaza wapi? Hatuna hata banda la kuku. Mungu watoto. Oi watoto. Oh. Nawaomba watoto wa kaka zangu wakusanyeni, nikusanyeni watoto wa kaka zangu. Oi! Oi! Watoto wa kaka zangu. Ndugu zangu wako wapi? Siwaoni jamani. Nimemwona pacha yangu. Oi, nyumba ya mama yangu.
Tunyamaze bana.
Oh! Oh! Oh!
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Tulia basi.
Kwamba mahakama imetoa kibali ya kuja kuvunja nyumba. Kwa hiyo na mimi ndio nimesikia tu leo, nimepigiwa simu saa 5 nilikuwa mjini. Nikaja kukuta taharuki hapa, nimekuta na maaskari wakisimamia na broker. Sasa nikajaribu kuwauliza mbona sisi kama ofisi ya kata haina taarifa na watendaji wetu hawana taarifa na hivi vitu. Wakasema na vibali. Nikamwambia naombeni basi hivyo vibali, pamoja na kuwa wameshatekeleza zoezi, naombeni vibali, wakakataa kunipa. Basi mimi nilipoondoka, maana nimekuta hakuna tena ninachoweza kuokoa. Nikaondoka nikawaacha wananchi wakilia. Baadaye tena napigiwa simu kwamba wananchi wamepata hasira, wameenda kubomoa na nyumba ya yule mtu mchoma. Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi sijui kinachoendelea, yani nashindwa kwa.
Hawa wananchi nini, hizi familia mbili zinasaidikaje?
Hizi familia zina mahusiano, isipokuwa hawa waliobomolewa na ni wazazi wao ndio wamewapa hili eneo, maeneo ya urithi.
Ni maeneo ya urithi,
Kwa hiyo wazazi waliotoa kwa wameshakufa, walioko ni vijana na wamezaliwa hapa hapa. Yule naye ambaye amekuja kufungua kesi, kuwafungulia kesi mpaka sijui kashinda sijui kawaje, naye aliwakuta wazazi wa hawa vijana hapa hapa. Na hawa wanaolia sasa.
na yeye yule ambaye ameunguziwa nyumba yake, yeye akiwaona hawa anaita nani?
Nasikia kama wajomba, japo sina uhakika, lakini nimesikia kama wanaitana wajomba. Kwa maana
Ni wewe ndio diwani wa kata hii. Sasa limetokea likatokea, nini ambacho kinafanyika kwa hizi familia?
yani kwa sasa hapa yani nachanganyika kwa sababu hawa wanahitaji msaada wa haraka wa ni mahali gani watalala na mifugo yao imeshasambaratika, wengine ni majirani tu wajitahidi kuwakusanya wale mifugo wawasaidie kuhifadhi, na hawa wahifadhiwe pia na